Na Rais Donald Trump wa Marekani anasema kundi la kigaidi la Islamic State nchini Syria limetokomezwa, lakini wachambuzi wanaeleza vita dhidi ya kundi hilo havijaisha. Baadhi ya raia kutoka Marekani na nchi za Ulaya waliokwenda kujiunga na kundi hilo sasa wanataka kurejea nyumbani, huku hali ya maisha katika eneo hilo ikiwa inaendelea kuwa mbaya zaidi. Tusikie taarifa hii inayoelezwa na Mkamiti Kibayasi.
Ni hatima ya wanawake wawili, mmoja kutoka Marekani na mmoja kutoka Uingereza, inayoleta hisia na mkanganyiko kuhusu kundi la Islamic State. Hoda Muthana alisafiri kwenda Syria kujiunga na kundi hilo la kigaidi mwaka 2014. Alibadilika na kuwa mke wa mpiganaji wa ISIS na akasema Wamarekani wauawe, lakini sasa akiwa mama anataka kurudi Marekani. Pamoja na kuwa na pasipoti halali ya Kimarekani na cheti cha kuzaliwa, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani inasema Muthana hakuwa raia halali wa Marekani kwa sababu baba yake alikuwa mwanadiplomasia kutoka nje wakati Muthana alipozaliwa. Shamima Begum, mama mwenye umri wa miaka 19, pia anataka kurudi Uingereza baada ya kwenda Syria na kujiunga na Islamic State mwaka 2015. Serikali ya Uingereza imefuta uraia wake. Michael O'Hanlon, mchambuzi kutoka taasisi ya Brookings, anasema suala la Hoda Muthana na wengine kama yeye linahitaji kuangaliwa kwa kina kisheria.
What little I've read suggests that she made a
Kwa kidogo nilichosoma inaonyesha alifanya kosa, lakini yeye mwenyewe hakuua mtu. Kwa hivyo nafikiri kwa mfumo wetu wa sheria tuwe na uwezo wa kumpeleka mahakamani kwa haki na pengine kifungo ambacho ni sahihi kutokana na makosa aliyoyafanya.
Mwandishi wa VOA Jeff Seldin anasema ISIS walitumia mbinu kuwalenga wanawake.
They actually went after women, not just in the United States, but also.
Waliwalenga wanawake, sio tu Marekani, lakini pia sehemu zingine za dunia, hasa sehemu ambazo kama we ni mwanamke na unahitaji kuwa daktari, basi unakuwa daktari. Una miaka 25 ama 26, umepata digrii, na kwa baadhi ya nchi hapo umechelewa sana. Nchi zingine wanasema umekuwa mzee sana kuweza kuolewa na hakuna nafasi yako katika jamii.
Vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria na kuwepo kwa Islamic State kumewafanya mamilioni ya watu kuhama nchi na kuwa kwenye makazi ya wakimbizi, haswa mpakani mwa Syria na Jordan. Lakini ni nini ambacho Marekani inaweza kufanya ili kusaidia?
We got to find a way to walk back the Syrian war.
Lazima tutafute njia ya kumaliza vita vya Syria, na ndio kwa maana nafikiri wanajeshi lazima wabaki kaskazini mashariki mwa Syria. Unaweza kuleta utulivu wakati Rais Bashir yuko madarakani. Hapo ndipo unaweza kuanza mchakato katika baadhi ya sehemu za nchi kurudisha watu nyumbani.
Rais Trump aliamuru kurudishwa nyumbani kwa wanajeshi 2,000 kutoka Syria ifikapo mwishoni mwa mwezi wa 4, lakini ikulu ya Marekani hivi karibuni ilitangaza kuwa wanajeshi 200 watabaki Syria kama wanajeshi wa kulinda amani. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.